Deuxième raison yenye natuma shetani anaatakaka ndoa. Ya kwanza nilisema shetani akiatake ndoa anaattaquer finance yenu. Kitu cha pili, shetani akiattaquer ndoa anaogopaka unité yenu. Shetani anajua ya kwamba umoja, hakuna nguvu yenye inashinda umoja. Hata Mungu aliogopaka mkitabu cha Mwanzo 10 na Mwanzo 11. Biblia inasema hivi ya kwamba aseme batu mnara wa Babeli, batu wakasema kwamba tujenge mnara tukute Mungu mbinguni. Balikuwa na umoja mpaka Mungu akawaangalia. Mungu akasema aba batu hakuna kikitabaarrêter, bataréussir tu, bataréussir tu. Biblia inasema kitu kimoja, Mungu ilibidia bavurugie unité yabo pour que Mungu aréussir kudétruire le projet. Shetani akivunja unité yenu ndani ya ndoa hamwezi simama. Shetani akiréussir kuvunja unité katikati ya watoto ndani ya ndoa, ndani ya familia fulani, ile familia haiwezi réussir, itashindwa tu. Psaume 133 premier verset jusqu'au deuxième verset inasema hivi.